Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. Bwana, tupo na Carrymastory pamoja na Kajala. Kajala bana, siku ya leo ameweza kuwa surprise mashabiki zake na wapenzi ambao wanamfuatilia yeye pamoja na mtoto wake. Kwa ameweza kuwatangazia kwamba hivi karibuni, yani maki soon, yeye atakuwa na reality show yake ambayo inaenda kwa jina la Mama na Binti Yake ni Kama Mapacha. Hiyo itakuwa ni reality show ambayo itakuwa inaruka kwenye TV yako, na hajasema itatoka lini, lakini akasema soon. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mwakani au mwezi ujao au wiki ijayo, yani vyovyote tutakavyokuwa, lakini manake wameshatoa alert kwamba anytime mkae tayari, mkao wa kula na reality show yake inakuja. Sasa watu wengi sana kikweli wamekuja na kuanza kusema kwamba hawa watu hawa inaonekana hata ile video ile picha ambayo iliweza kusambaa, ile chafu, ilikuwa watu nafikiria kwamba ilikuwa labda ni attention ya kuwashtua watu ili waweze kuongea, baadaye waje watoe kwamba sisi bana tuna kitu hiki na hiki ambacho kinakuja muda sio mrefu, ili kuendelea kuwaweka karibu na mashabiki zao. Sasa kwa sababu siku hizi wanaamini kwamba mjini bana huwezi kufanikiwa bila kiki. Mjini huwezi kutoka bila kiki, lazima uwatake kwanza, uchukue attention ya mashabiki, alafu mwisho wa siku ndo uje uachie kile kitu ambacho umekusudia kukifanya. Sasa huwezi kuingia tu mjini yani from nowhere, hujafanya kitu chochote cha kutake attention kwa watu, watu wako busy na mambo yao, alafu unakusema kwamba yani unatoa labda ngoma fulani bila attention. Sawa, inaweza kaenda, lakini mapokezi yake yatakuwa tofauti na kama ungewashtua kwanza watu alafu unakuja kufanya kitu fulani. Unaweza kuchukua mfano, kwa mfano Wasafi walipokuwa wanasema ile hashtag watajuaje, light kama watu waliokuwa na Diamond akasema kwamba tukutane saa 3:30. Light kama pale ingekuwa kuna msanii labda anatoa muziki wa WCB, ule muziki ile nyimbo ingefika mbali zaidi, kwa sababu watu walikuwa wameshaweka masikio kufuatilia ile issue ambayo ilikuwa wametoa alert kwamba soon kitu fulani kinatokea. Sasa kina Kajala pia wameamua kuja na hiyo show yao ambayo itakuwa inaonyesha maisha yao halisi yeye pamoja na mtoto wake. Sasa Carrymastory baada ya kuona vile amekuja kuchukua amescreenshot picha ya Kajala pamoja na mtoto wake na ile ambayo kwenye ile cover imeandikwa Mom and Daughter Like Twins, afu akasema reality show. Carrymastory akaja akasema kwamba oh, oho, vimbwenga vyote kumbe wanakuja na reality show yao jamani. Sasa itakuwaje jamani, mbona mimi sielewi. Umeona kwamba vituko vyote vile kumbe walikuwa wanakuja na reality show yao, sasa itakuwaje? Hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Carrymastory baada ya kuwa amesema hivyo. Huyu wa kwanza anasema kwamba hapo wenzako wanajilinganisha na kina Kardashians, kwamba hao wenzako sasa hivi wakina Kajala pamoja na mtoto wake wanajilinganisha na familia ya Kardashians. Okay, huyu hapo pia anasema kwamba sasa hiyo show itakuwa inatuonyesha vile wanabadilisha wanaume na kusha wanaume au jamani, mbona watu wana mambo ya ajabu sana. Huyu anasema kwamba wale watu ni wao jamani, mimi nawaambia ndio walikuwa wanataka waongelewe ili waje na kipindi chao hiki. Hapa anasema kwamba kuangalia ni ngumu, bora nirudie kuangalia Titanic kila siku. Watu na roho mbaya jamani. Jamani, mtakuwa msapoti vya kwenu bana wa Tanzania. Kwamba hapa anasema kwamba yani yeye kuiangalia hiyo show yake, hiyo show ya Paula na Kajala, bora karudia kuangalia Titanic na zama, lakini sio kuangalia hiyo show ya kina Kajala na Paula. Mwingine anasema kwamba watuonyesha jamani, tu kweli. Huyu anasema kwamba mimi nangoja kile kipengele cha washa taa. Itakuwaje? Kwamba yeye anangoja kile kipengele cha washa taa itakuwaje? Mwingine anasema kwamba nani atakaa kuwafuatilia hawa wapuuzi? Sio wote lazima, sio wewe ukiona kama vile cha nini, kuna mwenzako anasema jamani, mbona kama vile show inachelewa? Kwa sababu ukipita kwenye posti kwenye page ya Kajala watu wanalilia kwamba inatoka lini jamani, jamani lini? Kwa maana kuna watu ambao tayari wameshakuwa na utiari wa kwenda kuangalia show ile. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mimi ya nini, lakini kuna watu wanaililia. Wote watu waga tufanani jamani, binadamu hatufanani. Hapa anasema kwamba kwa hiyo yule alosambaza picha aliwafanyia kiki. Aliwafanyia kiki sio? Huyu hapa anasema kwamba kwa okay, mahitaji ya nini, matangazo ya biashara. Huyu hapa anasema kwamba tunakuja kivingine sasa. Tunakuja kivingine sasa mimi na mama yangu. Page fake ya Paula. Huyu hapa anasema kwamba mwingine anasema tutatengeneza tangazo, tunatengeneza furniture za kila aina. Huyu anasema kwamba wao wenyewe vituko tu, sasa wataonyesha nini sisi cha kujifunza kutoka kwao, kwamba mama na mtoto wote ni vituko.
Sisi watatuonyesha nini tuweze kujifunza kwao. Reality show sio lazima ujifunze, sometimes ni kuenjoy tu, sometimes maisha halisi, sometimes lazima kwenye 100 kama labda show ina dakika 30, sidhani kama utakosa chochote cha kuchukua na kujifunza, hata kama unaona kama sio hawafai, lakini mimi naamini kabisa kuna vitu ambavyo utakuja ujifunze pia. Wewe hapa sema kwamba kiki mpaka hivi jameni, heshima kwanza isee, kwamba kiki mpaka mnaandaa kipindi mpaka mtafute kiki kwanza. Huyu hapa sema kwamba nilisema tu hawa watu hawa ni wao ndio maana wameamua kuja na show hii. Huyu hapa anasema kwamba mimi nangoja. Okay, huyu anasema kwamba wataonyesha utupu wao. Jamani, mbona watu wanatukana sana hivi, mbona inatia aibu. Huyu anasema kwamba hapo wenzako wanajilinganisha na Kardashian family, imerudiwa. Huyu anasema kwamba wale watu wanasemaje? Wanasema wale watu bana wana mambo ya ajabu sana, wanapenda kuongelewa, walikuwa wanataka waongelewe tu kila siku wao. Huyu hapa anasema kwamba wanatafuta followers kwa Instagram hao watu hao. Huyu anasema kwamba we ulitaka nitafute followers wapi? Okay. Huyu anasema kwamba wajinga sana watu hawa, mbona na mambo ya ajabu hivi Kalima Story. Anasema kwamba kiki mpaka wameona ni kela isee. Huyu anasema kwamba isee ni moto na subiri kwa hamu show hii ije. Unaona kuna watu ambao wanawishi hii show iwepo na watu waifuatilie. Kwa hiyo maana yake ukiona wewe cha nini kwa mwenzako anakiwaza kwamba sasa mimi itakuwaje, kwa nini na mimi nisione? Hizo ni comment au ni baadhi ya comment kwenye page ya Kalima Story baada ya kuwa amemposti Kajala na mtoto wake kwamba wanakuja na show yao ambayo inaitwa Mama na Binti Yake Kama Mapacha, ambayo itakuwa inaruka kwenye TV yako nyumbani, utakuwa unatazama maisha halisi ya Paula, kwa sababu unajua reality show inakuwa inaongelea maisha halisi ya watu fulani, maisha halisi kwamba kama ni tabia fulani ya uchoyo labda utabidi uionyeshe kwamba hii ni real, kwamba huyu hapa anafanyaga hiki na hiki. Kama una tabia kama watu wanavyosema kwamba wanapenda wanaume, basi mtaona kweli kwenye reality show kwamba kweli Paula anapenda wanaume, Kajala anapenda wanaume. Kwa hiyo ndo maana halisi ya reality show. Kwa hiyo tutegemee kuona vitu tofauti tofauti, tutegemee kuona maisha halisi ya Paula, tutegemee kuona maisha halisi ya mamake, kwa sababu ni ya wawili tu, wahusika ni wawili, mama na mtoto. Maisha yao wanavyoishi pale nyumbani, wanafanya nini. Na director aliyeandaa yote hii show yao ni Lamata Leah, ambao ndo atakuwa anahusika kwa kila kitu. Acha tusubiri, tunasema tuwe wavumilivu, endapo muda ukifika tutaiona. Hizo nilikuwa ni baadhi ya comments na maoni yangu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, na sisi tutakutana nao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye channel yetu ya 2GETHER Online, unaweza kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe na ukawa mtu wa kwanza kabisa kujipatia updates zote ambazo tunapita nazo sisi kila siku.